Babu kunipa majibu yale, nikajikuta kama nimepagawa hivi na nikaanza kuona mwanzo mwingine kabisa wa kurudi nilikotoka. Lakini sikuweza kuwaza wala kufikiria, nikaona hapa ni bora kama kuna uwezekano nirudi katika kazi zangu, kwa sababu sijua tena nilikuwa na vitega uchumi vingi tu ambavyo vingeweza kunirudisha katika utajiri wangu. Nikiwa naamini hivyo, kwanza siku moja nilikaa na Makame kwanza saa 12 tukawa tunapiga piga story. Nikamwambia, vipi ndugu yangu bwana, mambo naona ashaanza kuniendea vibaya. Makame hakukata tamaa kunishauri, kwa sababu Makame ni rafiki yangu mkubwa sana, na pia nikamuelezea jinsi ambavyo nilivyokuwa, maana nilikuwa naogopa hata kumwambia atanikataa. Lakini cha ajabu Makame nilikuwa kila ninachomwambia hajanikataa na hajawahi kunikataa. Nikamwambia, bwana Makame, niliondoka huku kweli nilikuwa nishaanza kufanikiwa, lakini nikataka niweke mambo sawa ili mradi hata wewe rafiki yangu nikufuate, lakini nikapitia katika wakati mgumu kipindi hiki cha mwisho mwisho hiki baada ya kukosea sharti. Nilimwambia kila kitu Makame, lakini akanishauri akaniambia, usikate tamaa, kama una uhakika kweli una vitega uchumi vingi, basi unaweza kufanya ukarudi tena katika utajiri wako. Makame alinishauri na pia nilirudi tena kwa mtaalamu baada ya muda. Nikamwambia, bwana mtaalamu, fanya chochote ambacho kinachowezekana kwa gharama yoyote, mimi nitaweza kulipa, ili mradi mimi nisiteteleke katika utajiri au nisitoke kabisa katika utajiri. Akaniambia inawezekana, lakini sasa sharti la kwanza hilo limegoma, nikupe tu moyo, bado kuna kazi nyingine tutafanya, ngoja nisikilize mizimu alafu nitakwambia tunafanyaje. Nikaiacha hiyo siku ipite. Baada ya hapo nikaenda tena kukaa tena na Makame ili mradi anishauri cha kufanya. Lakini baada ya kuongea, Makame aliniambia kwamba ndugu yangu, utafanya hivyo vitu, lakini mwezi wa Ramadhani unakaribia. Ilikuwa kama baada ya siku 3 mbele ndio mwezi wa Ramadhani unaingia. Nikawa nashindwa kujiandaa pale, nijiandae vipi? Lakini huku kote nikisahau kuwa kule kwamba mjini kuna yule mdudu wangu ambaye anatakiwa apewe damu na vitu vingine tena. Kweli siku ya pili pale pakapambazuka, nikakutana tena na mzee. Nakumbuka nibaki kama na milioni 3 hivi. Nikaongea na mzee, bwana tunafanyaje? Mzee akaniambia, bwana, uwezekano hapa kufanya wa pili ambao niliongea vizuri na mizimu ni kwamba tupate ng'ombe kama 10 hivi.
Ng'ombe kwa ajili ya kafara.
Mara kwanza ng'ombe 10, mara kwanza nakumbuka ilikuwa ni mbuzi 20.
Ng'ombe 10.
Lakini sasa hivi sasa ni ng'ombe 10.
Oh bwana, sio masiara.
Akaniambia ng'ombe 10 na kuna kamdudu fulani kanaitwa ngakakuona.
Kaka kuona. Ng'ombe 10 sio mchezo. Utajiri kumbe una gharama kiasi hicho.
Utajiri una gharama sana, maana hata kuna wengine ambao tulikuwa tunapishana pale kwa mtaalamu walikuwa nao wanapewa gharama kubwa za kwenda kuingia katika utajiri. Lakini nikamwambia mzee, ng'ombe 10 mara kwanza mbuzi 20 ilikuwa bora. Je, ng'ombe 10 inaweza ikawa sawa? Akasema hii sasa hivi sasa ni majibu kutoka kwao, naona inaweza ikawa sawa. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu. Kaambia basi hamna shida. Na akaniambia bado muda ambao wa kununua hao ng'ombe 10, kwa hiyo usubirie na ngakakuona wawili. Nikaambia basi hamna shida, nitasubiria huo muda.
Au kaka kuona kuaga ni adimu sana nasikia.
Au ngaka kuona, ngaka kuona ni adimu sana mpaka kumpata. Na katika muunganiko wa hivyo vitu vinatakiwa vipatikane pamoja, na muda kuniambia ilikuwa bado. Sasa
Ina maana usubiri mpaka mizimu itakaposema.
ikabidi nisubirie, Nikajitahidi kumuomba kidogo labda ruhusa nirudi kule nilikotoka, lakini akaniambia haiwezekani. Hata ukirudi kule mambo yatazidi kuwa yale yale tukiwa tujafanya kitu, kwa sababu damu ya huyo ng'ombe na huyo mnyama ngakakuona inatakiwa zichanganywe, wewe uoge. Sasa unafikiri tukipata huyo ng'ombe na hizo ngakakuona ataoga nani zaidi ya wewe mwenyewe? Sasa ukiwa huko mbali itaoga vipi? Na natakiwa nikuogeshe mimi mwenyewe. Ikanibidi nisubiri huku nikitoa maagizo mjini kwamba nahitaji pesa katika kazi zangu zile biashara zangu, nikawa natumiwa pesa
Ah, unatumiwa tu hela.
ile milioni 3 yote nilimpa ya kuchukua ng'ombe pamoja na kumtafuta huyo mdudu, maana aliniambia ni kazi kubwa sana kumpata huyo mdudu. Vikawa vinatafutwa na nikatoa taarifa mjini, nikatumiwa tena pesa, nikawa naendelea na zile siku ambazo atapatikana ng'ombe pamoja na ngaka kuona, ili mradi zinisaidie kidogo. Zikapita siku 3, Ramadhani ikaingia. Ilivyoingia Ramadhani, mzee akaniambia kwamba tunaweza tukasubiri kwanza. Kwa hiyo swala langu litasubiri mpaka Ramadhani tena iishe.
Kwa nini? Ramadhani ilikuwa inazuia kitu gani?
Mzee kipindi cha Ramadhani hafanyi kazi kama siku za kawaida, na kama kazi huwa anafanya usiku.
Okay. Ah, kwa mwezi wa Ramadhani huwa hawafanyi uganga.
Hafanyi kabisa kazi za uganga. So unajua tena Wapemba wanafanya uganga na swala wanafanya vile vile. Lakini nikamuomba mzee tuweze kufanya kazi. Mzee akaniambia kama ulikaa huku mwaka kipindi cha nyuma kabla hujakuwa tajiri, kwa nini usisubiri huu mwezi mmoja upite tuweze kufanya kazi zako? Nikamwambia basi sawa.
Ulikuwa ushazoea mjini sasa.
Nikawa nishazoea na nishazoea tena kushika pesa. Mazingira ya shida tena na mimi ikawa ni tofauti kabisa. Kweli baada hapo ikanibidi nisubiri, na mimi katika kusubiri kwangu ikanibidi nifunge vile vile. Lakini ni kwa sababu nishaweka imani kwamba mtaalamu ananisaidia, ikawa siogopi tena kwamba kule nyumbani kuna ule mdudu anahitaji damu, kwa sababu aliyenipa vile vitu ndo huyu ambaye niko naye sasa hivi. Kweli nikawa nasubiri ili mradi ifike siku ya siku, nikawa nafunga vile vile, na kule napo kazi zangu zinazidi kwenda. Lakini baada ya kama somu ya 5 nikapigiwa simu kwamba bwana, yale madeni ambayo unaodaiwa, maana nilikuwa naomba pesa na mimi najishughulisha kwenye kutoa sadaka misikitini baada ya somu, jioni watu kufungulia. Kwa hiyo nikawa natumia pesa kila baada na kujimwambafai napo kuna yani majivuno. Nikawa naleta majivuno, leo nimelisha msikiti huu, leo nimelisha msikiti huu.
Tajiri yani umeingia ndani ya Pemba.
Tajiri yani ndani ya Pemba. Siku moja katika msikiti mmoja ulikuwa unaitwa Baitul Muqaddas. Nakumbuka niliingia baada ya kufanya ibada jioni, nikakutana na Mpemba, tukasalimiana pale
Mpemba yupi?
vizuri kabisa. Mpemba yule wa mara ya kwanza kabisa yule
Yule anakuambia umfanyie vitu fulani.
ambaye alikuwa anataka nimfanyie vitu vyake. Tulisalimiana, akaniambia umebadilika vipi, uko wapi, mbona sikuoni siku hizi? Nikamwambia bwana, mimi nilienda kutafuta maisha huko mbele, lakini nimerudi sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu ananisaidia, lakini mambo hayajakaa sawa. Kaniambia basi sawa, sasa hizi hatuna cha kuongea chochote, si unajua ndani ya mwezi huu utapata muda baada ya mwezi kuisha, basi nakukaribisha nyumbani kwangu, nafikiri unapajua. Akaongea kwa unyenyekevu sana. Sikuchoka pale, nikamaliza kazi yangu ambayo nileta pale msikitini. Nikapiga simu kwenye kiwanda changu cha matofali ya umeme, wakanijibu kwamba bwana, huku tulipo kuna deni.
Alipiga simu ili utumiwe hela.
Ili mradi nitumiwe pesa, maana nilikuwa kila kwenye biashara huwa napiga simu.
Nikamwambia bwana, kuna deni linadaiwa na ulilikopa mwenyewe. Sasa hatuwezi sasa hivi kutuma pesa mpaka wewe mwenyewe urudi kwanza. Nilikuja kushangaa sana. Na vile vile hiyo benki imeshikilia hiki kiwanda chako sasa hivi. Kwa hapa kiukweli haturuhusiwi kutuma pesa mpaka, yani kila pesa ambayo tunaipata inaingia katika ile benki. Nikawa nikitokewa na tatizo lolote naenda namuuliza mzee, lakini mzee ananiambia sio yeye, ni mizimu, kwa hiyo nivumilie mpaka mwezi uishe.
Yaani yeye anaongozwa na mizimu, hana maamuzi yoyote bila mizimu yake.
Sasa ndo nikamwambia mzee, sasa hiyo mizimu na Ramadhani inafanya kazi gani? Akaniambia bwana, mimi sielewi hilo swala, wewe mwenyewe ndio utajua. Wewe subiria, vuta subra, kikaa sawa unaweza ukanani. Kweli ikanibidi niachane na mambo ya kwenda kwa mtaalamu, niendelee kufunga mpaka mambo yangu yatapokaa sawa. Hivyo hivyo nikawa naendelea ile issue zangu za kutoa sadaka tena zikawa zimeisha. Kwa sababu nikawa naishiwa pesa, nikipiga kule naambiwa kuna madeni, benki zinakuja kushikilia biashara zangu zote kwa madeni ambayo nadaiwa. Na zingine tena kama unavyojua biashara zangu zilikuwa barabarani, so serikali wamevunja zile sehemu, biashara zikazidi kuisha sasa.
Yaani ulikuwa katika hifadhi ya barabara ya serikali.
Sasa katika kuendelea na somo kanibidi niviache vitu vingi kwa sababu mwisho wako hujui, nisichanganye kati ya funga na mambo mengine. Nikawa naendelea na funga pale ibada, nikawa namuomba Mungu aniondoe kwenye matatizo, anitoe kwenye nuksi, shida. Nikaendelea na funga yangu na Makame, nikawa tena kwa mtaalamu kule siendi mpaka nimalize mwezi. Nakumbuka siku ilikuwa siku ya Jumamosi, nikatoka mimi na Makame tukaenda zetu mpaka feri, yani tukaenda sehemu ya bichi kwenda kwenye kuvuavua samaki tuweze kupata kazi ya kufanya, maana bila kazi inakuwa ni shida. Na mwenzangu Makame alikuwa ni mtu wa kamari, lakini kwa mwezi huo watu wanajikurubisha tena kwa Mungu, na mimi ikabidi tuanze kutafuta kazi ya kufanya. Ikawa kazi yote ambayo itatokea mbele yetu sisi tunapambana nayo.
Kwa Zanzibar haukuwa na jina la kitajiri.
Hapana, hapo sikuwa na jina la kitajiri, kwa naonekana ni mtu wa kawaida, maana kila nikipiga simu inakataliwa na kutoka siwezi kutoka. Nimeambiwa nisivuke kabisa maji kuelekea bara. Kweli sasa pesa ikaja ikakata kabisa hapo nilipo, nikawa sina chochote. Ikanibidi nifanye kazi ambayo yoyote ambayo inakuja mbele yangu, huku nikijikuta tena narudi tena kwenye huzuni. Nikawa ni mtu ambaye raha inakuja kidogo, huzuni inakuwa ni nyingi sana. Nikajikuta hata kila muda wa kufuturu najikuta mzito, nafuturu lakini nina mawazo mengi, roho inaniuma, najikuta kama vile ni mtu ambaye nilotengwa sana. Kweli siku zikazidi kwenda, tukafikia mpaka chungu cha 15. Chungu cha 15 sasa Makame naye kazi zake zilikuwa ndo hivyo hivyo,
Ungaunga.
unga unga kwa tukipata tukawa tunahesabiana, tuna donate pale mpaka kwenye futari, huyu anatoa hela futari, huyu anatoa hela daku, huyu leo anatoa daku, kesho anatoa futari. Kwa siku hivyo hivyo zikawa zinakwenda, mambo mengine yanaendelea. Siku moja nakumbuka ilikuwa chungu cha 20, walikuja mashehe mpaka pale kwa Makame. Maana baada ya zile sadaka sadaka nikawa nimewaahidi kuwa baada ya chungu cha 20 kikifika wanifate kwa ajili ya sadaka watoto zao katika kuvaa. Najua tena mambo ya sikukuu kifika tu nikajua zile hela zitakuwa zinaendelea.
Ushajiona bosi muda huo.
Walikuja kama mashehe 20 hivi, mimi niliwaambia njoeni wote, mimi nitawapa pesa ya kutosha kwa ajili ya watoto zenu kuvaa. Na kuna madrasa moja nikawa nimeiahidi vile vile. Kwa hiyo nimeahidi mashehe wa msikiti na madrasa kwamba nitavisha watoto wote, nikiamini kuwa zile pesa bado zitaendelea kutumwa sababu mimi ndo boss. Lakini sasa nikawa nikipiga simu hazipokelewi, saa nyingine zinakatwa kabisa, na blokiwa na wafanyakazi wangu, mambo yakawa yanaenda vice versa. Kweli walifika pale chungu cha 20, lakini mimi baada ya kuwaona ikabidi nijifiche ndani.
Tajiri umekimbia.
Tajiri nikala kona.
Kula nyoya wenyewe wanasema.
Baada kula kona pale, Makame akawajibu, bwana huyu mtu ametoka, kwa hiyo kama atarudi kesho, kesho kutwa njoo mje hapa. Lakini sasa nikawa naishi katika ule mji kwa kujificha sasa, kwa sababu ushawaahidi watu alafu watu wameacha kazi zao. Baada ya kuona zile sadaka walizokuwa wanazitoa za futari na ukawaahidi waje kuchukua watoto zao, basi nikawa naishi mtaa ule kwa kujificha sana. Muda mwingine nikawa naswalia ndani.
Na hadi ni deni wanasema.
Hadi ni deni, nikawa naswalia ndani pale mradi wasinione. Lakini sasa zile donei za kuleta kitu pale ndani ndo zikanitoa pale. Na kukaa bila kazi ikanitoa pale ndani kwenda kutafuta kazi ili mradi upate hela ya daku au futari. Kweli nikawa na pambana kutafuta kitu chochote ambacho kinachowezekana. Wakaja wakaniona mashehe, wakaniuliza, shehe vipi? Na ila Ramadhani inaisha, tulikuja chungu cha 20 pale kwako hatuja kukuta. Tulikutana na ule ndugu yako. Vipi bwana? Na hiki chungu cha 26 nakumbuka kilipita. Nikaambia da mashehe, kidogo nimeteleza, mambo yameingiliana na biashara zangu vile vile nazo zimegonga mwamba. Basi mashehe wakaniombea tu dua, niambia Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Kwa sababu tayari waliona ulikuwa na moyo, ulitoa mara ya kwanza.
Waliona nilitoa na wana ningekuwa nacho nisingewadanganya. Basi tukamalizana pale, mimi nikaondoka zangu. Kuanzia chungu 27 yule mtaalamu wangu akaanza kuumwa.
Maisha yenu.
Yule shekhe yule mtaalamu alianza kuumwa. Alianza kuumwa sana, homa kali. Alafu alikuwa ni mtu mzima, homa ilimshika kweli kweli, akalazwa mpaka Ramadhani ikaisha, bado yupo hospitali. Kwa hiyo kanibidi mimi niendelee kusubiri huko nikimsubiri shehe wangu, mtaalamu wangu hawezi kuwa sawa, mradi tuendelee na matatizo yangu. Nikawa namsubiria sasa. Ile pesa ilibidi inunuliwe ng'ombe na ngakakuona, ndio ilitiliwa kwenye matibabu sasa.
Kwanza mtaalamu apone ndo kazi ziendelee.
Ehe, mtaalamu apone ndo kazi ziendelee.
Maana unaweza kununua ng'ombe na ukabaki kuwaangalia.
Kweli bwana. Lakini baada ya matatizo yule mtaalamu kumzidi, yule mtaalamu alistroke. Alipata stroke. Aliparalyze. Upande mmoja ukawa haufanyi kazi.